Kila mwanadamu wote aliumbiwa.
Every human being have been created.
Amena. Wakati Mungu anakuumba, Mungu alijua kwamba ipo siku ambayo utasimama na kushuhudia mambo makubwa Bwana na kunitumikia.
Once God creates you, God knew that there is a day that you're going to stand and testify the great things that God did and serve Him.
Chochea karama.
Serve work their talent.
Karama ziko ndani yako. Amena.
Amen.
Karama ziko ndani yako.
You got talent in you.
Karama ziko ndani yako.
There's talents in you.
Asezilamushe.
Wake them up.
Amena.
Amen.
Achana hivi vitu ya dunia.
Leave these things of the world.
Amena.
Amen.
Maana hivi vitu ya dunia hivi havina mwisho.
Because these things of the world, they have no ending.
Amena. Umezaliwa ulimikutana, utafariki na utaviacha.
You've been born, you fought them here. You're going to die, you're going to leave them here.
Amena.
Amen.
Kwa nini uhangaikie mali ya dunia ambayo hautaenda nao mbinguni, kuliko kusema utafute uzima milele ambayo Mungu anakwambia chochea karama, amusha karama iliyo ndani yako.
Why should you trouble yourself with things of the earth that you're not going to take to heaven? Instead of the look of eternal life that you, God tells you, wake the talents, wake the talents and gifts within you.
Amena. Tangaza Injili, simama mtumikie Mungu.
I spread the gospel, stand and serve God.
Kwa sababu gani?
Because of what?
Mungu hakukuumba na roho ya uoga.
God did not create you with a heart of fear.
Amena.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Amena.
Amen.
Mungu hajawahi kubagua.
God does not segregate.
Amena.
Amen.
Mungu hajawahi kubagua.
God does not segregate.
Amena. Kila mwanadamu wote Mungu aliweka vipawa ndani yake.
Every human being, God put talents in him or her.
Maana katika kitabu ya Mwanzo Biblia inasema kwamba aseme Mungu akasema tumuumbe mtu kwa mfano wetu na kwa sura yetu na kwa tabia yetu, wakafanane nasi ili watawale ulimwengu.
Because in the book of Genesis, the Bible says, God said, let's create a person, a man in our image, with our behavior, and look with us. That way they can rule the world.
Amena.
Amen.
Kuna mwanadamu hata anajua kwa nini Mungu alimuumba?
Does anybody knows why God created them?
Amena. Nani anajua Mungu amemuumba kwa nini?
Who knows why God created them?
Anybody, nani anajua kwa nini Mungu alimuumba?
Nani? Who knows why God created him or her?
Nani anajua?
Who knows?
Amena.
Amen.
Tia mkono juu. Nani anajua kwa nini Mungu alikuumba?
Put your hand up if you know why God created you.
Kwa nini Mungu alikuumba?
Why did God create you? Put your hand up.
Ndio.
Yes.
To worship him. Amena.
Faithful.
Amena.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Biblia inasema Mungu alikuumba kwa lengo moja.
The Bible says God created you with one mission.
Amena. Mungu aliumba mwanadamu kwa lengo moja, sio kwa lengo mbili.
God created a human being with one purpose, not two purposes.
Amena. Mungu aliumba mwanadamu kwa lengo ya wewe umusifu, umwabudu yeye, umtumikie yeye peke yake.
God created a human being with one purpose for you to worship Him, to praise Him, serve Him only.
Na ndio maana katika kitabu ya Kutoka sura yake 20, katika amri za Mungu, Mungu anasema aseme amri yake ya kwamba ya kwanza anasema aseme usiabudu, usiabudu miungu yoyote, usiabudu mtu yoyote hapa chini ya jua, ila niabudu mimi Bwana Mungu wako peke yake.
That is why every book, the book of Exodus, chapter 20, with the 10 Commandments of God, God says, the first one says, do not worship, do not worship any other gods, do not worship any person under the sun, but me, I, Lord your God, only me.
Amena.
Amen.
Amena.
Amen.
Kuna wengine Mungu alisema pale.
Is there anything that God said?
Kuna wengine ambao Mungu alisema.
Anything God said right there?
Je, ulisikia Mungu alisema waabudu sanamu?
Did you hear anything say, I worship the idols?
Mungu alisema waabudu mtu mwingine.
Did God say worship another person?
Kwa nini Mungu alisema ase uniabudu mimi peke yangu?
Why did God say worship me, only me?
Kwa nini Mungu alisema?
Why did God say that?
Kwa nini Mungu alisema vile?
Why did God say that?
Amen.
Amen.
Na ukiendelea katika pale amri za Mungu, hapo chini inasema aseme uniabudu mimi Mungu peke yake.
And if you continue with the 10 Commandments of God, on the bottom says, worship me only God.
Amen.
Amen.
Na Mungu akasema hapo chini aseme hata kwa maana mimi Bwana Mungu wako ni Mungu mwenye wivu.
And God says, because me, the Lord your God, is a God of jealousy.
Asante Bwana.
Amen.
Amen. Mungu ni Mungu mwenye wivu.
God is a God of jealousy.
Amen.
Amen.
Biblia inasema aseme hauwezi kutumikia Mungu na mali.
The Bible says, you cannot serve God and wealth.
Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mungu anasema hawezi kutumikia Mungu na mali.
God says, you cannot serve Him and serve wealth.
Huwezi kujenga kanisa na vitu ya dunia.
You cannot build a church and things of the earth.
Amen.
Amen.
Mungu anasema huwezi kutumikia wabwana wawili.
God said, you cannot serve two masters.
Kwa sababu gani?
Why?
Utampenda huyu na huyu utamchukia.
You're going to love this one, you're going to hate this one.
Amen.
Amen.
Utaheshimu mwingine na huyu unamdharau.
You're going to respect one, you're going to look down on the other one.
Ndio maana Mungu akasema usiwe mvuguvugu.
That is why God says, do not be up and down.
Amen.
Amen.
Kama ukiamua kuwa baridi, kuwa baridi.
If you decide to be cold, be cold.
Ukiamua kukuwa moto, kuwa tu moto.
If you decide to be hot, be hot.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Kuna mtu anaelewa?
Does anybody understand?
Kuna mtu anasikia?
Does anybody listen here?
Biblia inasema Inasema kwamba mahali ambapo tumesoma, amena, kitabu cha Timotheo wa kwanza inasema kwamba aseme turizike na kile tuko nacho.
The The Bible says, it says that right there where we read, amen. The book of 1 Timothy says, it says, we should be satisfied with what we have.
Tukipata pesa na tukipata chakula au nguo, turizike na hiko.
If we get money, we get food or clothes, we should be satisfied with that.
Lakini wanadamu leo hawariziki na kitu chochote.
But human beings of today, they're not satisfied with anything.
Amena.
Amen.
Kuna wanadamu ambao siku ya leo wanafanya kazi nne.
There's a human being of today, they do 4 jobs.
Kazi nne.
They have 4 jobs.
Kuanzia Monday to Sunday.
From Monday to Sunday.
Mtu yuko kwenye company anapiga overtime.
Somebody's in a company doing overtime.
Sasa jiulize hivi,
Ask yourself this.
hizo pesa ukisha kufa nani ambaye atazifaidi?
That money, when you die, who's gonna benefit from it?
Amena. Amena. Kwa maana Biblia inasema aseme, ukiendelea, acha tusome Biblia, acha tusome Biblia, acha tusome Biblia, acha tusome Biblia.
Amen. Because the Bible says, if you continue, let's read the Bible. Let's read the Bible. Let's read the Bible. Let's read the Bible.
Amena.
Amen.
Biblia inasema kwamba tusome pale pale Timotheo wa pili, amena, sura yake ya 3 mstari wa kwanza mpaka 8.
The Bible says, let's read right there, Timothy. 2 Timothy, amen. Chapter 3, verse 1 up to
Timotheo wa pili sura yake ya 3 mstari wa kwanza mpaka 8.
2 Timothy, chapter 3, verse 1 up to 8.
Karibu msomaji.
Welcome the reader.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Praise the name of the Lord.
Timotheo wa kwanza
Timotheo wa pili.
1 Peter, 2 Timothy,
wa pili sura yake ya 3 mstari wa kwanza.
Ndio. Ndio.
chapter 3, verse 1.
Neno hili ni la kweli,
This word is for the truth.
kama mtu akitaka kazi
If a person wants a job
ya mwangalizi,
of taking care,
anataka kazi nzuri.
he wants a good job,
2. Basi imempasa mwangalizi asiwe na laumu.
I should request a preparer to not have any.
Papa Timotheo, samahani. Timotheo wa pili sura yake ya 3 mstari wa kwanza mpaka 8.
2 Timothy chapter 3.
Timotheo wa pili
Yes.
Ndio, Timotheo wa pili sura yake ya 3
2 Timothy
mstari wa kwanza.
mstari wa kwanza.
chapter 3, verse 1.
Timotheo wa pili.
Ndio.
Sorry.
Timotheo wa pili sura yake ya 3 mstari wa kwanza. Hapo. Yes, sura yake ya 3. Amen. Timotheo wa kwanza ni pale. Tuende kwa Timotheo wa pili. Amen, amen. Asante sana. Amen.
Amen.
Acha usikie jinsi gani Biblia inasema.
Let's listen the way Bible says.
Pili mstari wake wa 3.
Amen.
Amen.
Mstari wa kwanza anasema kwamba lakini ufahamu neno hili
Ndio. Lakini ufahamu neno hili
You understand the word.
ya kuwa siku za mwisho
In the last days,
Oh, yes.
zitakuwa nyakati za hatari.
there will be time.
Papa, ngoja kwanza. Ngoja pale Biblia inasema, Bwana Yesu asifiwe.
The Bible says, Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Amena.
Amen.
Tuko hapa.
Are we here?
Karibu msomaji.
Welcome the reader.
Lakini fahamu ya neno hili
Lakini fahamu neno hili
But understand this word,
ya kuwa siku za mwisho
ya kwamba siku za mwisho
that in the last days, there
zitakuwa nyakati za hatari.
Asante sana.
2.
gonna be hard times.
Kwa sababu watu watakuwa wenye kujipenda wenyewe,
Because people are gonna love
Asante Bwana.
wenye kupenda fedha, wenye kujisifu, wenye kiburi, wenye kutukana, wasiotii wazazi wao, wasio na ushukuru, wasio na kushukuru, wasio safi.
themselves. They're gonna love money and wealth. They're gonna praise themselves. They're gonna have anger. They're gonna cuss. They don't respect their parents. They're not thankful.
Oh yes.
They're not clean.
3.
Ndio.
Wasiopenda wenzao,
They don't love each other.
Ndio.
wasiotaka kusamehe,
They don't want to forgive.
Ndio.
washitaki wa uongo,
They testify lies.
Amen.
wasiojizuiza,
They don't separate themselves.
wakali, wasiopenda mema.
They are harsh. They don't love good things.
4. Wadanganyifu,
Amen.
Liars,
wakaidi, wenye kujivuna wenyewe kupenda anasa kuliko Mungu.
hypocrites, people of pride who love other things rather than God.
Amen.
5.
Ndio.
Wenye mfano wa kuogopa Mungu,
Amen.
For example, fearing God, but they
lakini wakikana nguvu zake.
Ndio.
deny his power.
Ujiepushe nao.
Stay away from them.
Ndio.
6. Kwa sababu katika hawa
Ndio. Ndio.
Because within these people,
ni watu wanaoingia nyumbani za watu
there are people who go in other people's homes,
Amen.
wakipata wanawake wajinga
Ndio.
following stupid women
wenye mzigo wa dhambi,
Hallelujah.
of sin, those that be taken
waliochukuliwa kabisa, waliochukuliwa na tamaa za namna Nyingi.
with lust Of different ways.
Haleluya. Mungu akubariki sana. Amen.
Amen.
May God bless you.
Mungu akubariki sana.
Hallelujah.
Biblia inasema ya kwamba,
The Bible says that,
Yes.
amena, seme nyakati za mwisho itakuwa ni nyakati za hatari sana.
amen. It says, in the last days, it's going to be hard times.
Amena.
Amen.
Kwa maana watu watakuwa wenye kujipenda wenyewe, wenye kupenda pesa kuliko kumpenda Mungu.
Because people, they're going to love themselves. They're going to love money over God.
Amena.
Amen.
Hebu mtu mmoja tusomee katika kwa Kiingereza, tusomee pale kwa Kiingereza.
Can somebody read us in our English?
Brother Eric, tusomee kwa Kiingereza pale Timothy wa pili chapter 3 verse 1.
Brother Eric, can you read us in English? 2 Timothy.
2 Timothy chapter 3 verse 1. Hallelujah.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena.
Praise the Lord.
Asante Bwana.
All right. 2 Timothy 3 verse 1 says, "But mark this, there will be troubled times in the last days. People will be lovers of themselves, lovers of money, boastful pride, abusive, disobedient to their parents, ungrateful, unholy, without love, or unforgiving, slanderous, without self-control, brutal, no lovers of the good, treacherous, rash, conceited, lovers of pleasure rather than lovers of God, having a form of godliness but denying it its power, having nothing to do with such people."
Hallelujah. Achia pale ndugu yangu.
Hallelujah.
Mungu akubariki sana.
May God bless you.
Mungu akubariki sana.
May God bless you.
Amena.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Amena. Biblia inasema ya kwamba aseme wakati za mwisho, aseme siku za mwisho zitakuwa ni siku za hatari sana.
The Bible says, the last days, there will be days that hard days.
Watu watakuwa wenye kupenda pesa kuliko kumpenda Mungu wao.
People are going to love money over loving God.
Angalia siku za leo.
Look at today's days.
Amena. Angalia siku za leo.
Look at today's days.
Ukisema pale sura ya pili, ndio mstari ya pili nasema kwamba aseme watu siku wakati za mwisho, hao watu watakuwa wenye kujipenda tu wenyewe, hawatapenda ndugu zao, wenye kiburi, wenye kiburi, watukanaji, wasiokuwa na upendo, watu wenye kutaka tu vitu vya kupambana wenyewe kwa wenyewe.
If you read chapter 2, verse 2 says, on the last day, these people, they're going to love themselves. They're not going to love their fellows. There'll be angry people. There will be angry people. Cursed people without love. People to want to fight each other.
Amena. Ni watu ambao wenyewe watakuwa hawana upendo ndani mwao.
Amen. Those are the people that will have no love within them.
Amena.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord. Praise the Lord.
Angalia siku za leo.
Look at today's days.
Angalia nyakati za leo.
Look at these times.
Je, haya ambayo yako ndani ya Biblia yamefika hayajafika?
These in the Bible, have they reached or not yet?
Ninauliza swali kanisa.
I'm asking a question to the church.
Haya ambayo Biblia inasema hamuyaoni?
The Bible says, do you see them?
Hamuyaoni?
Do you see it?
Kama wewe unayaona, kwa nini unganaishi katika dhambi?
If you see them, why are you still living in sin?
Amena.
Amen.
Kwa nini unganaishi katika dhambi?
Why are you still living in sin?
Maana Biblia inasema ya kwamba hakuleta kitu yoyote hapa chini ya jua.
Because the Bible says, you did not bring anything under the sun.
Amena.
Amen.
Na ndio maana angalia, kuna wanawake wengi
That is why you see a lot of women,
wako napotea sana.
they are being lost.
Wanawake wengi ambao hawajaolewa wako napoteza muda wao sana.
A lot of women that are not married yet, they are wasting their time.
Amena.
Amen.
Hawa boyfriend na girlfriend, Biblia haiwatambui.
These boyfriends and girlfriends, the Bible does not know them.
Amena.
Amen.
Biblia inasema kwamba kuna mahali popote Biblia inasema kwamba aseme boyfriend wako na girlfriend wako atakupeleka kwa Mungu.
The Bible says, there's anywhere where the Bible says that your boyfriend or your girlfriend is going to take you to God.
Amena.
Amen.
Biblia inatambua Mungu hatambui boyfriend wala girlfriend.
The Bible, God does not know who's girlfriend, who's girlfriend.
Mungu anatambua mume na mke.
God knows who's wife and husband.
Amena. Sasa wadada wengi wa siku za leo wanapoteza muda kwenda kwa boyfriend.
And a lot of sisters of today, they are wasting time to go to a boyfriend.
Amena.
Amen.
Unalaga mzazi ya kwamba unaenda kanisani, kumbe wewe una devie, unaenda kwa boyfriend, unaenda kwa girlfriend.
You will say why to a parent that I'm going to church, but you are going somewhere. You are going to a boyfriend's house. You're going to a girlfriend's house.
Amena.
Amen.
Unasahau ya kwamba ukula kwenye unaenda, unaenda kuharibika wewe mwenyewe.
You forget that right there where you are going, you are going to destroy yourself.
Amena.
Amen.
Mwanaume anaga shida.
A man has no problem.
Mwanaume akwaki na shida.
A man has no problem.
Mwanaume atakuja kwa huyu, anaharibisha huyu, anaenda anaharibisha mwingine, anaenda anaharibisha mwingine, lakini wewe mwanamke, wewe ndio na shida.
A man will come to this one, will destroy this one, will go to destroy another one, will go destroy another one. But you, a woman, you are the one who has a problem.
Amena.
Amen.
Kuna mwanaume anabeba mimba.
Is there a man who gets pregnant?
Amena.
Kuna mwanaume anabeba mimba.
Then a man who gets pregnant.
Lakini angalia mwanamke.
But look at a woman.
Wakati unaenda haribu maisha yako huku, unaanza kujilaumu.
When you go to destroy your life right here, you start blaming yourself.
Unasema nachukia wanaume.
You say, I hate men.
Nachukia wanaume.
I hate men.
Wanaume wote wana tabia moja.
All men right here, they have the same behavior.
Bongo!
No, it's not true.
Bongo! Wanaume hatuna tabia moja.
All men, we don't have the same behavior.
Amena. Na ukiangalia katika Biblia, amena, Mungu alianza kuumba Adamu.
If you see in the Bible, amen, God started to create Adam.
Huyu ye mwenyewe, kisha wengine wakafuata baadaye.
Only him, just himself. And then others followed.
Amena.
Amen.
Mungu akamleta na Eva,
God brought Eve.
hakuleta mwingine mwanamke.
Did not bring another man.
Kwa hiyo Biblia inasema kwamba Mungu aliumba Adamu na Eva ni watu wawili tu ndio ambao walikuwa ndani ya shamba la Eden.
The Bible says that God created Adam and Eve, only two people. They were the only one in a garden, Eden.
Amena. Bibi na bwana. Amena.
Husband and wife, not boyfriend and girlfriend.
Sio boyfriend and girlfriend. Hapana, si ndio? Sasa Biblia inasema kwamba aseme wakati za mwisho, siku za mwisho itakuwa nyakati za hatari sana.
The Bible says the last days gonna be hard times.
Kwa sababu gani?
Why?
Watu watakuwa wenye kujipenda wenyewe, wenye kupenda mali ya dunia, wenye kupenda vitu vya dunia kuliko kumpenda Mungu peke yao.
Because people are gonna love themselves. They're gonna love wealth of the earth. They're gonna love things of the world instead of loving God Himself.
Amena.
Amen.
Zimeshatimia.
It have reached.
Yameshatimia. Angalia dunia leo, watu wanaacha kazi ya Mungu, wanaenda kufanya mambo yasiyowezekana.
Look at today's world. People leave the work of God. They go to do other things than are supposed to.
Amena. Yaani ukasikia, lakini ngoja tuulize kitu.
Let's ask one thing.
Mtu utumike kazi mbili tatu, ile yote kujitesa yote, unatafuta nini?
A person to do 2, 3 jobs. All of this suffering, what are you looking for?
Wakati Biblia inasema ukipata chakula na nguo rizika nacho.
When the Bible says, if you get food and clothes, satisfy with that.
Maana ile pesa uko unahangaikia
Because the money you're searching for, it's not going to help you with anything.
haitakusaidia yoyote. Ile pesa ambayo uko unahangaikia hautena nayo makaburi,
The money you are struggling for, you're not going to go with it in the grave.
utafariki, utaviacha.
You're going to die, you're going to leave it.
Sasa kwa nini ukose ufalme wa mbingu?
And why should you miss heaven?
Kwa sababu ya kutafuta mali ya dunia.
Because of looking the worth of the earth.
Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Sasa hii somo yetu ni ndefu.
Praise the Lord. This teaching, it's wrong.
Amen.
It's long.
Hatutamaliza saizi, maana muda wetu umeenda.
We're not going to finish it today because our time has gone.
Amen. Lakini tutaongea na viongozi tunaomba kitupatiaka neema tena, tutaendelesha na kututaendelesha ili tumalize hii somo.
But we're going to talk to the leaders. If they give us a chance again, we're going to continue. That way we can finish this teaching.
Lakini Biblia inasema ya kwamba ukao kijue kuanzia leo usihangaikie mali ya dunia.
But the Bible says, be there and know. From today, do not suffer or struggle with the words of the earth.
Mungu akikupa tule chakula unakula na ile nguo yako moya, rizika na ile kitu.
If God gives you food and a clothes, just satisfy with that.
Aseme kwa sababu gani?
Why? Because the last days
Nyakati za mwisho, siku za mwisho itakuwa ni nyakati hatari sana.
will be a hard times.
Amena.
Amen.
Hakuna upendo ambao utakuwepo.
There will not be love.
Na siku za leo mzioni si amefika.
And today, don't you see? It have reached.
Uko unahangaikia pesa enye hautazikwa nayo.
You are struggling for the money that you're not going to be buried with.
Kwa nini usikuye ufanye overtime ya kanisa?
Why can't you come and do overtime in church?
Amena.
Amen.
Wangapi wako tayari kufanya overtime kanisa?
How many are ready to do overtime in church?
Huwezi ona hata moja.
You can't see them.
Huwezi ona.
You cannot see. You can't see anyone.
Huwezi ona hata moja. Aseme bakwambia from Monday uko na spend tu hata 2 hours ya wewe mkanisa.
It says, from Monday to spend 2 hours, you in church.
Ukuye tu ufanye Bible study mkanisa kuanzia lundi mpaka dimanche, saa mbili mbili tu.
Just come, do a Bible study in church from Monday up to Sunday. Only 2 hours.
Hatukulombi saa mingi, saa mbili tu ya wewe kufanya Bible study, maana watumishi wa Mungu watakuwepo.
Now more than that, only 2 hours for you to do Bible study. Because servants of God, they'll be there.
Sasa na wewe njoo.
And you come.
Nani yuko tayari?
Who is ready?
Nani yuko tayari kufanya Bible study kuanzia Monday mpaka Sunday?
Who is ready to do Bible study? From Monday up to Sunday.
Saa 2 tu. Nani yuko tayari?
Only 2 hours. Who is ready?
Huwezi ona.
You can't even see.
Na wale ambao pandisha mkono yulu, amen.
Even that one who's putting the hand up, the one who's raising the hand, ask them in secret, are you sure you're ready?
Ule ambao pandisha mkono yulu, umuulize tu kwa pole, uko tayari? Amen.
Amen.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Unajua ni kwa sababu gani?
You know why?
Ni kwa sababu wanadamu wengi wanapenda vitu vya dunia sana.
It's because a lot of human beings, they love things of the world.
Amena. Vitu vya dunia sana.
Things of the world.
Unaona mtu kwa kumaliza, maana saa yetu inaenda.
You see a person to finish because of time of God.
Amena.
Amen.
Kwa kumaliza Biblia inasema, unaona watu wa dunia leo,
To finish, the Bible says, the people of this world today
msanii wa kidunia Akisema akuje kuimba nyimbo, kupiga konsere, utaona watu kisi watamwangika.
are an artist, If he says to come to make a concert here, a show, you're going to see a lot of show, a lot of people.
Kuna msanii wa Tanzania ambaye anakuya.
There is a Tanzanian artist coming.
Amena. Kuna msanii wa Tanzania ambaye anakuya ambao wanamuita kama Harmonize, kama sijui Harmonize.
There's a Tanzanian artist coming. They call him Harmonize or something.
Amena. Wamepublia kwenye ma Facebook.
They've been publishing on Facebook.
Amena. Aseme atakia kwenye seti yako, ukuwe tayari.
They say he's going to come in your state. Be ready.
Amena.
Amen.
Papa, watu walishauza matike.
But people bought tickets.
Watu walishauza matike.
People bought tickets already.
Watu bako overtime kwa leo.
People are buying tickets, doing overtime today.
Aseme mpaka nikamwone tu Harmonize.
For sure, I should see Harmonize.
Amena.
Amen.
Sasa jiulize watu kama wale wanahangaikia mambo ya dunia.
As people like those, they worry about the things of the world.
Lakini tuseme si palikuwa mkutano hapa vijana jana?
But we say, there was a youth here, a youth conference.
Amena. Wangapi walikuwa ndani ya kanisa?
How many were here?
Amena.
How many were here?
Kwa hiyo kazi ya Mungu inafariki, lakini kazi ya dunia tunaipa kipaumbele.
The work of God is dead. But the work of the world, we put it in front.
Lakini acha nikwambie ndugu mpendwa, wewe ambaye ulipewa neema ya kufika kanisani, acha tuanze na wewe.
But let me tell you, my beloved ones, for you who've been given the grace to be here in church, let's start with you.
Kama watu wa dunia wanaweka makosea ya kidunia, acha na sisi watumishi wa Mungu tuweke makosea ya kazi ya Mungu.
If the world, people of the world, they put the concepts of the world, let even us, the servants of God, let's put the concepts of the work of God.
Amen.
Amen.
Maana kama tunamuki, kama tusimami, dunia inaenda kupotea.
Because if we don't wake up, if we don't stand, the world continues to fail us.
Acha na sisi tuweke mpango, tuanzie kuanzia lundi mpaka dimanche, tuweke Bible study.
Even us, let's be the to start Monday up to Sunday to put a Bible study.
Amen.
Amen.
Tuanze kuanzia kesho, kuanzia hii mwaka, kuanzia hii wiki, tulamushe kazi ya Mungu.
Let's start from tomorrow, from this year, from this week. Let's work the work of God.
Maana Biblia inasema chochea karama ya Bwana, amusha vipawa vilivyo ndani mwako, maana hivyo vipawa haiko vyako, ni Mungu aliviweka ili mwabudu.
Because the Bible says, I work the gift of God, work the talents within you. Because those talents is not for you. It's God who put in you so you can worship Him.
Amen.
Amen.
Kama wasanii wa dunia wanapiga makonseri dunia mzima, wewe mtumishi wa Mungu ama wewe mtoto wa Mungu utashindwa na nini kusema fanya huduma ya Bwana?
If the artists of the world, they do the concerts in the whole world, and you the servant of God, or you the child of God, how can you fail to do the concert of the God?
Amen.
Amen.
Kanisa tulamuke, vijana tulamuke.
Church, let's wake up. Youth, let's wake up.
Amen.
Amen.
Sasa tunaenda, sasa tunaenda sana, sasa tunaenda.
Our time of God. Our time of God.
Amen.
Amen.
Lakini haina shida, tutaendelea tu ingine siku.
Yeah, no problem.
Amen.
We're going to continue the next day.
Maana amen.
Endelea wiki ingine.
We'll continue next week.
Mungu akubariki sana. Amen.
Amen.
Mungu akubariki sana mtumishi wa Mungu.
May God bless you, the servant of God.
Amen. Kuna watu hapa kwa sema hapana usimpatie tena.
There's other people that say, no, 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 don't, let's not continue.
Asema hapana usimwalike tena. Amen.
Don't invite him again.
Maana anajua kwamba tutasema kweli.
Why? Because they know we're gonna speak the truth.
Amen.
Amen.
Tulamuke kanisa.
Let's wake up, church.
Wewe ambao uko hapa, wewe ndio utakuwa nabii wa kesho.
You who is here, you are the one who's going to be a prophet of tomorrow.
Wewe ambao uko hapa, wewe ndio utakuwa pastor wa kesho.
You is here, you're going to be a pastor of tomorrow.
Kama ulamuki, nani ambaye atahubiri kazi ya Bwana kama sio wewe?
If you don't wake up, who's going to preach tomorrow?
Amen.
Amen.
Basi acha tusimame.
Let's stand up.
Acha tusimame.
Let's stand up.
Tutaendelesha wakati mwingine.
We're going to continue next time because our time have gone.
Maana muda wetu unakwenda. Amen.
Amen.
Muda wetu unakwenda sana.
Our time have gone.
Tutaendelesha muda nyingine.
We continue the next time.
Hatuna tena muda.
We have no time.
Lakini kama ukijua kwa kwenda nyumbani, nataka uende na neno hili.
But be there enough to go home. I want you to go with this word.
Neno ukijua kwamba Biblia inasema hatukukuja na kitu chochote hapa chini ya jua.
This word, the Bible says, did not come with anything right here under the sun.
Amena.
Amen.
Tumekuja mikono mitupu, tutarudi mikono mitupu.
Came empty-handed. We're going to return empty-handed.
Lakini ambia Bwana, Baba, asante kwa kunikumbusha, maana mimi mwanadamu nimesahau, lakini kesho umenikumbusha.
But I tell God, thank you, Lord, for reminding me. Because me, the human being, I have forgotten. But since you reminded me, from today,
Kuanzia leo sitafuata.